Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za KTN leo. Viongozi wa muungano wa upinzani wamedokeza kwamba wamekaribia kuwafikia mgombea ambaye atapeperusha bendera yao kukabiliana na Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao. Vinara wa muungano huo ambao walikuwa na kikao katika makao makuu ya Kalonzo Musyoka wamejitokeza na meno ya juu dhidi ya Rais William Ruto ambaye alifutilia mbali ushawishi wa upinzani kwenye uchaguzi mkuu ujao. Jeff Kirui na taarifa hiyo kwa kina.
Kadri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unavyokaribia, ndivyo karata za siasa zinazidi kuchacha. Muungano wa upinzani wakidokeza kuwa wamepiga hatua kwenye mikakati yao ya kuwafikia mmoja wao wa kupambana na Rais William Ruto debeni.
The formula of getting a single presidential candidate to face William Ruto is on course. And for those who have been in doubt, what is happening in these by-elections is a dress rehearsal of the formula and the mechanism to get a single presidential candidate to face William Ruto.
Sisi team ya United Opposition, we are truly united and we will continue to consult into every difficult situation, because after consultation, Ruto, William Ruto, will definitely and absolutely be one term.
Muungano huo unakabiliwa na kibarua cha mfumo watakaotumia kuwafikia mgombea wa rais. Kati ya vinara wote ambao kila mmoja amekuwa akishikilia msimamo kuwa anatosha kuwa mwaniaji wa urais.
I have heard William Ruto bragging that with the demise of Raila Odinga, he has no opponent. I would like just to inform him that we are not his opponents. His opponents are the people of Kenya.
Muungano huo wa upinzani umesema wameafikia kuwasilisha mgombea mmoja kwa kila nafasi ya uchaguzi mdogo ulioratibiwa tarehe 27 mwezi huu.
The contest before Kenyans, the choice they're going to be making on 27 is really between the proponents of one term na wale wengine.
Kwa mujibu wa wadadisi wa masuala ya siasa, chaguzi hizo ndogo ni nafasi kwa upinzani na serikali kupimana ubabe kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao. Jeff Kirui, KTN.